Yale matendo na ule uwezo wa Kristo ndio unaodhihirisha kwamba huyu mtu yuko hai. Paulo anasema, lakini hakija mtu yote yule, awe ni malaika awe nani, akihubiri Mungu Yesu mwingine, akiwahubiri roho nyingine, msikubali. Na alizidi kusema baadhi yao ni mitume wa uongo wanao, ukisoma vizuri, ni mitume wa uongo wanaojifanya watume wa nuru, kumbe ni wa giza. Ukaendelea kusoma. Lakini mimi somo langu halitakuwa huko. Somo langu nilikuwa nakupeleka pale, halafu nakurudisha tena. Paulo akizidi kwamba kusema kwamba ijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, lakini mnisamehe shida hii, ila kila neno limedhihirishwa kwenu. Paulo akizidi kusema kwamba mnisamehe kwa kuwalemea, lakini anasema mstari wa 7, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira au bila ujira bure? Ukiendelea kusoma utakutana Paulo akieleza kwamba inaonekana watu kanisa wamezoea kunyang'anywa vitu. Watu waliozoea kunyang'anywa, ukiwahubiri bure huwa wafurahi. Ng'ombe wa kienyeji usipompiga ukapeleka machungani ukamrudisha mwezi mzima hautamweza. Lakini ng'ombe wa maziwa hapendi kupigwa, ukimpiga sana anakufa. Ndio kanisa la Mtume Paulo, hawapendi kupigwa. Sasa Paulo akizidi kueleza kwamba hata pesa waliopokea, hata waliompa, walitolea kwa imani, walimpa Mungu wao kwa imani, walitolea kwa imani na kwa neema. Lakini akizidi kueleza mumsamee, wamsamee kwa sababu yao walemei, wanamdharau. Ina maana injili ya kunyang'anya vitu, sadaka kuiteketeza, sadaka ya kujimaliza kwanza leo vilikuwepo miaka nenda rudi. Sasa somo langu liko hapa. Ukiendelea kusoma, ukianzia 21, mwana wa Mungu, utaona Paulo alichokuwa akimaanisha ambacho mimi namaanisha leo ili kikuingie. Kusema mimi ni Mkristo, na wasihi tena viongozi wa kanisa, wahudumu wapo, nishatoa idhini. Tunapokuwa tuko ibadani, kuna watu wako nje wanapiga stori zao na nini, hao sio wa kanisa hili. Walikuja kutengeneza uhuru wetu, ndio maana wako nje. Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda kuwafukuza warudi kwenye makanisa yao. Kila siku nasema mara nyingi, katibu daktari yupo na ameangalia wasaidizi wapo, hakuna anayejali. Mtu kama anakuja ajiunge na sisi, kama hataki kujiunga na sisi wafukuze, warudi makanisa yao. Injili hapa ni ya kufukuza. Mwambie mwenzako, injili hapa ni ya kufukuza. Mungu atende kama tuliyoshuhudia. Mwambie ya kuingie. Haleluya. Paulo alionyesha Ukristo alio nao sio kujivunia vitu alivyo navyo, sio kujivunia mali alizo nazo, sio kujivunia gari alio nalo. Alibadilisha injili yake ikawa ni kwamba Ukristo kumbe ni yule anayetembea na Yesu katika changamoto zake. Ni jinsi gani umemwamini Mungu na umemkiri Kristo kwa kinywa chako na kwa moyo wako pindi unapokuwa katika changamoto. Hapo utajiita mimi ni mzao wa Ayubu. Hapo utajiita mimi ni mzao wa Ibrahimu. Hapo utajiita mimi ni mzao wa Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Matendo ya Mitume 16. Au wakunung'unika bali waliimba. Kwa hiyo Mkristo ni yule anayejivunia kipindi anaanza kumtafuta Yesu au amempata Yesu au anamhubiri Yesu, ni jinsi gani alivyoweza kustahimili miziki iliyokuja mbele yake. Mtu wa dini anajivunia ni jinsi gani alivyopata utajiri, ni jinsi gani alivyojenga nyumba. Mkristo anayetembea na Yesu kwa njia ya msalaba anajivunia, tangu nimemjua Yesu nimepita misukosuko vipi na naitoka vipi kwa jina la Bwana. Nilishafundisha mwanzo kwamba Mungu anafurahia na anawapenda wale wanaomtukuza na kumsifu wawapo katika kifungo cha biashara, katika changamoto za ndoa, katika misukosuko, katika umaskini, katika kukosa kodi ya nyumba. Wanaomwimbia Mungu na kumchezea Mungu ndio wanawake hao. Mwanamke mzuri ni yule anayekubali kwenda na mume wake biashara inapokuwa chini, na inapokuwa juu, kodi ya nyumba inapokosa na inapokuwa ipo, pocket ina hela na haina hela, mume wangu ni mume wangu tu. Ukiona mwanamke unatembea naye, wewe una baiskeli, anatamani kwenye pikipiki, ungekuwa na gari kama fulani, ungekuwa unajua ile ni malaya. Unatembea tu akati, sasa ina gari ana nini nzuri, ungekuwa na suti kama fulani. Unajua, jua katika hawa sijapata mke. Mume wangu ni Bwana, amefilisika, hajafilisika ni mume wangu. Mlimsikia yule mzee aliyesema mke wangu alikuwa na yupo yule mzee aliyesema walikuwa na uwezo mama, wengi tunakuja hivyo. Walikuwa na uwezo mama, baadaye alipoona amefilisika, bali kaza kwa mtumishi, mama akimbia akaolewa na mtu mwingine kwa msisere, sigeita wana hela nyingi wanakula, baba hana hata nauli. Yule mzee nilikuwa nakumbuka juzi. Rafiki yangu sana leo. Ni wale watu iko Mungu akubariki baba yangu. Unakumbuka kesi ya mzee Ijumaa. Mungu akubariki baba. Sasa ukiangalia walikuwa na uwezo mkubwa. Leo baba hata hana nauli. Mama anakwambia kaolewa na kitu linene ina uwezo kuliko Geita, anakuwa starehe. Sasa ina maana hapo ukiangalia ile alikuwa ndoa ya rohoni, ilikuwa ni ya duniani, ya chuma hivi, sherehe na nini. Mke wangu au mume wangu anataka nivumilie iwapo katika changamoto. Ninaposhuka, ninapopanda, kama baba yangu, ninaposhuka, ninapopanda. Hiyo ndio ndoa ya mbinguni, ni ubavu, sio msalaba. Ni ubavu, sio msalaba. Unajifunza ushuhuda wa madam. Mimi Frank aliponioa nilikuta na kitanda kina chaka tatu, tukalala. Sifa na utukufu kwa mwanangu Yesu Kristo aliye hai, amuongezee. Tulianza kula wali mkavu nikiwa Mgore na njugu za Bukoba. Yeye mama ni Mfipa, baba ni Mwaya, ndio mboga. Sasa mama Mfipa hakula pia njugu, haina uziri ya watu. Lakini mama akuangalia njugu, akuangalia kitanda, akuangalia kuvaa nguo mbili kila usiku kwenda kazini. Aliangalia mtume wa Mungu amesema nini kuhusu huyo mume wangu. Aliangalia neno pamoja na kumzia kidumu, kumzia kimama, kumzia kinani, ulichagua vibaya, una digrii, unaolewa kwa kusoma, una digrii, mwanaume gani huyu anataka kitanda na nini? Yeye alikuwa anasema mme ni mme tu, ili mradi ametoka kwa Bwana. Leo ni miaka mitatu si minne, wana viwanja, wana nini, wana madam anatembea hivi saa hizi, alikuwa anatembea hivi after na before. Sasa ina maana kwamba halivumiliana katika safari nzima ya safari ya kwenda msalaba. Kwa sisi wa Kristo, si mali ulizo nazo, si biashara. Utaona mtu anakwambia, ukisema ushuhuda hapa, wengi mna ushuhuda huko. Wengi. Hata mimi sasa ushuhuda na kupe mfano. Sasa na ushuhuda huko kuchemka. Angenunua gari mpya au kama kiwanja, hapo ndio ushuhuda. Uwe na uzima mnaona kitu cha kawaida tu. Ndio sasa tukatangaza wewe ushuhuda, mkulia wangu anaita jamani wewe ushuhuda. Lakini mtu alikuwa amenunua hata cheni ya dhahabu, yuko tayari kutoa ushuhuda. Lakini narudia, watu wa Mungu, msichezee uhai na uzima. Msicheze kitu uhai au uzima, chezea vitu vingine. Ogopa ulipokaa hapo usiweze kusimama tena. Ogopa makofi unayopiga usiweze kupiga. Mtolee Mungu ushuhuda, mtolee Mungu shukrani, mtolee Mungu dhabihu, mtolee Mungu sadaka kutoka moyoni. Mungu atakutetea. Mwamini Mungu, mpende Mungu katika changamoto. Jisifie, jisifie. Kama nilivyokuwa kwenye changamoto, usipende kuzisahau. Eti haiko chako, usikumbushe hivyo, huo ni ujinga. Kwa nini Israeli wanakumbushwa walipopita? Kwa nini Israeli wanakumbushwa walipokuwa Misri? Mwanadamu ameumbiwa kusahau. Ni kuomba tu, mnapenda kuomba kuomba, lakini kushukuru hamna. Uliona yule mama aliyekuja hapa akasema toka 92 anaumwa. Amesema leo. Yule mama mwalimu alikuwa anapita kama bibi Kizee jamani hapa. Nikwambie. Kama ningesema hapa kwamba paka sana, nasema kwa jina la Yesu. Kugusa yako hapa. Uto mata nini? Upako, upako. Kugusa hapa laki tano wote. Kama unabishi tusache hapa mfukoni.
Neema mwanadamu humpati, au ni bishop au ni mchungaji au nini. Watu wamezoea gereza. Ndio maana Paulo anaumia kwamba sikuwalemea, mnisamehe kwa ukarimu huo. Nilichukua hata cha kwangu wakati mwingine nawapa. Unaona kama unasema kuwaona naenda kuwapa nguo, kumbe zile hawana ile ukarimu. Sasa mimi lakini kwangu mimi najivunia hiyo kuona natembea ndani ya Yesu bila kuangalia mtoto, bila kuangalia jirani, bila kuangalia mke, bila kuangalia mume. Wewe jivunie yale changamoto unazokutana nazo kipindi unamhubiri Kristo, ili na wengine watakaokuja nyuma yako wakusome wewe. Tuko pamoja hapo. Usijivunie mali uliyokusanya, usijivunie nguo uliyovaa, usijivunie watoto uliozaa, vyote ni vya Yesu. Jivunie mimi kipindi namhubiri Yesu nilipata changamoto gani na nilitoka kwa Yesu. Angalia tumsoma Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Ukisoma vizuri utaona Paulo hawakuona kule kuwekwa gerezani kunyanyaswa kama ni kesi. Biblia inasema ukianzia mstari wa 16 pale, 16, 17, 18, Matendo ya Mitume 16. Utaona hata walipotupwa gerezani, hata walipofungwa waliendelea kuimba na kusifu. Wakasema hii ni sehemu mojawapo ya injili yetu ambayo leo kasema Mtume Paulo miaka bilioni tunajifunza kupitia kwao. Kasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 na 3. Matendo ya Mitume sura ya 4 na 3. Utaona Paulo na Yohana kesi ya kuwekwa gerezani na kufungwa na kuvuliwa kupigwa uchi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5, Petro na Yohana walifurahi kwa kuvuliwa na kupigwa uchi, kwamba tumestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana wa Mungu, sijasema usipokee, usifurahie ulicho nacho, lazima tufurahie katika Bwana. Lakini injili ya saizi imehubiri utajiri, mali, haihubiri uhai na uzima, nuru ya Kristo na unyenyekevu. Ninavyo katika Bwana. Hata mimi leo na surprise kubwa sana, lakini sitawaambia mpaka tutakapofurahia. Bwana amenuna. Nataka je surprise pekee na mimi surprise. Mbona mimi nakutaka na mimi surprise. Surprise. Wewe na mimi sawa na mimi nakuta. Ile ya kwangu na mimi ni mother of surprise. Mungu alimkumbuka mtumishi wake Ayubu. Ukisoma Ayubu 42 akasema akageuza mkeka akampa maradufu kuliko alivyokuwa mwanzo. Nami nakurushia tena na hiyo na wewe. Nami nakurushia kwa jina la Yesu. Wewe wa Mungu, narudia. Hebu tujivunie mimi Eliza toka nimejua injili ya Kristo ya kweli. Mimi Godeliva, mimi Gabone, mimi nani, nimekuwa na changamoto gani ambazo nakutana nazo mpaka imani nataka kuyumba, lakini namwamini Yesu, angalia msalaba, hapo nasonga mbele, hapo utajua una Yesu. Mpaka imani inatoka. Kusudi ikifika baadaye uje uongee kama Paulo alivyokuwa kumwambia Timotheo, vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda, ndio nimemaliza. Ili wewe cha kuona cha kujivunia. Haiwezekani biashara ikaenda hivi ukamtukuza Mungu, sawa. Sasa utakuwa kuna yale makanisa kwamba natoa milioni 7 na mimi wala kutukuza no, inabidi izame ili kija kuinuka umsifu Bwana aliye msalabani. Huwezi kama kwenye maji unaogelea, umezama chini kule unaogelea, unakumbuka kumwita hata Yesu, ukakumbuka kumtukuza Yesu. No, utakapoinuka kuvuta pumzi juu ndio utamtukuza Mungu amekuokoa. Kwa hiyo kuzama kusikusumbue. Jivunie ni jinsi gani ulipopambana kuogelea ukatoka kwenye yale maji yasikufe. Ndio dunia ya sasa. Changamoto zako zile, hata ukiwa unamhadisia Grace, unamhadisia Jane, unamhadisia Hana, unamhadisia Stella, umhadisie wewe toka umemjua kanisa Mungu wa kanisa Mtume Paulo. Ni changamoto gani katika biashara?
Ni changamoto gani katika ndoa? Ni changamoto gani katika kazi? Ni sio za mambo ya nje, mambo yanayohusu Kristo. Umetembeaje naye Yesu katika injili yako? Na ukiwa unapata changamoto zipi? Na umezipitaje kwa damu ya Yesu? Kwa sababu wewe umekaa kama ubao ambao mwandika ubao ni Roho Mtakatifu au Yesu tuseme. Wewe umekaa kama TV ambayo mtangaza habari ni Yesu mwenyewe. Wewe umekaa kama redio. Kwa hiyo atakapokuja cha mlio akuhadisia shida, amekuja kanisa hili, mimi nashangaa hiki na hiki na hiki. Wewe utabeba ya kwako. Halo? Utabeba, utamrushia yeye na itamuongeza imani. Kwa hiyo unaipitia wewe ili kesho uwe mwalimu wa mwingine. Unaipitia wewe ili kesho wewe wakusome. Usipende kusoma Ibrahim, usipende kusoma Ayubu, usipende kusoma Lazaro, na wewe ni Ayubu wa leo. Ili kizazi cha kesho kikusome wewe. Angalia Wakorintho wa pili 11 tuanze 21. Anasema, nanena kwa ajili ya kujiziri kama kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kiupuuzi, mimi ninao ujasiri. Makofi kwa Paulo. Angalia hapo. Anajivunia na ujasiri alio nao. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Si jamani, angalia neno kupitia kitabu. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, na katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Makofi kwa Paulo. Makofi Bwana. Mama Sofia, Mama Sofia unielewe. Mama Sofia unielewe. Narudia tena. Ameanza amewapa vyeo mitume wengine. Akaeleza wale wa Ibrania ni Waebrania. Wao ni mitume lakini yeye ni mtume zaidi. Sasa hakujisifia wanapokusanya waliko navyo. Walikujisifia nini? Alijisifia changamoto alizopitia. Anasema wao ni Waebrania, mstari wa 22, na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wazao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu, katika kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Waebrania mara tano nalipigwa mapigo 40 kasoro moja. Anamhubiri nani? Anamhubiri nani? Anajivunia changamoto alizopitia. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjiwa jahazi akiwa Ukerewe, kucha kucha nalipata kukaa kilindini. Muulize mwenzako, wewe changamoto zako ni zipi sasa? Eti mtume nashangaa, mimi tangu msala hapa naona mambo yaende. Aliyekwambia itaenda ni nani? Mimi nimekuita hapo mjue Yesu. Mimi injili yangu ni ya kufanya mjue Yesu na ujue haki zako kwa Yesu. Kubarikiwa ni ahadi tuliyopewa kupitia Ibrahimu. Kwa hiyo utabarikiwa kama Mungu atakupenda. Mimi ni muombaji tu. Mimi ni mfungua njia tu. Kwa hiyo anayesema Mungu ampandisha cheo, huyu anamshusha, anambariki ni Mama Samia, sio waziri. Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi kwa mawaziri. Yesu ndio rais. Hapo uvute mdomo nitakueleza hiyo tu. Mimi sasa nitakuombea kwa mwenyewe kali. Sio wewe wewe nyuma. Akiona kwamba katenda kama akajibiwa, utaona Jumatano sasa Ijumaa already ba siku ya tena wote. Ijumaa Jumapili wakijibu kwamba tena imeharibika umone tena. Kumbe anajua Mungu akacheza na moyo. Sasa anamwambia hili swala kwako, hili na kuabudu na kutoa tena. Au kuna seminar au kuna interview. Interview ikiharibika umone tena. Hajajua imeharibika hivi, bado wanakujadili. Faili vyeo wapandake ofisi nzima. Hamjafanya za serikali kwa jua. Waliofanya wanajua. Mnaweza kukawa depo moja Mmetoa chuo kimoja, huyu akapanda jana, huyu asipande, huyu alipanda miaka mitatu, huyu akapanda hivi. Huwezi kumpigia waziri, wewe ulipandisha fulani mimi ukaniacha. Amagezi mtu. Mimi napeleka mafaili, mimi secretary. Nasogeza mafaili kwa Bwana kupitia malaika. Anayepitisha vyeo, kupandisha, kurekebisha mshahara nani? Ni Yesu. Mimi namkumbusha tu. Halo? Mabe, kama maneno na jirani. Hiyo ndio mabe, ndio ingine kusababisha akili za watu hiyo. Unaambia black and white. Sasa hivi chonge wote mbele au washe gari uchomoke. Wa injili yenu. Mimi nitakwambia tu wanachosema nikwambie. Tutasonga mbele, tunajua tutasonga mbele tutakostaki. Kwa kuwa naona mtafuta Yesu. Narudia tena. Jisifie changamoto, jisifie majaribu ili Mungu akuonyeshe adui zako. Jisifie changamoto ulio nayo ili Mungu akuonyeshe waliokucheka. Ili ukija kubarikiwa uwe unajua baba yangu alikuwa ni fulani fulani. Ukaa juu sana utamjua mbaya wako. Atakuwa anacheka baba mdogo baba mdogo kwa sababu una uwezo. Subiri ushuke ndio mjue atakuta baba mdogo tena. Mwambie mwenzako, Mnapenda kuitwa baby baby baby. Wewe haitwi wewe, unaitwa gari. Baby inaitwa cheo. Inaitwa nguo unayovaa. Vaa kama mimi nimeacha kazi nikamswali karudi huku. Utaona kama utaitwa baby tena. Unatestiwa ili kufungua macho ya roho ujue wa kutembea naye kwa kweli. Ndio somo la chagua rafiki. Unauguza, unafiwa. Sio wote wanaokuja kwenye msiba wamekuja kwa majonzi, wamekuja kuangalia kitanda hapo na maiti. Wamekuja kuangalia mlango wako. Wamekuja kuangalia unakaa mtaa gani. Wamekuja kuangalia nyumba yako. Wewe Maria, wao wanaangalia mbona nyumba imepigwa rangi. Leo ni mwaya. Hiyo mawe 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 hiyo. Akitoka hapo toka wanabeba wanyama. Mmemaliza msiba umetoka, kamaliza kulia ndani kutoka mlangoni. Umeona mkono, unaona maiti alipolala. Sasa ulikuwa unalia nini? Wamekwambia mtu akilala kwenye kitanda kizuri leo atafufuka. Mimi nimemweka kulingana na uwezo wangu. Anasema akilala kwenye chumba cha dhahabu atafufuka. Kwa hiyo jivunie kile ulicho nacho. Furahia ulicho nacho. Bila kumwangalia mwanadamu, bali muangalie Yesu msalabani. Si wote wanaokuja kwenye sherehe yako kwamba wanakupenda, unajidanganya. Kuna ambaye kuchanga anakupenda. Chamuliwa hana cha kuchanga, chamuliwa hana kabisa, lakini anapenda angetaka kuja. Wambura amechanga, sio kwamba hivyo. Alikuwa tena ni boyfriend wa demu wako. Na mchanga amempa huyo kwa wewe jioni. Wewe uliyempa wewe namba ya saluni, unajua baby, naenda kwenye saluni nipendeze. Anaambia jamani, nakutumia mchango na uchange hiyo jioni. Sasa wewe uliyempa saluni ndiye amechangia huyo. Kwenye orodha waliochanga hela nyingi, Erasi Alikandeli. Sasa anakwambia Erasi Isaya kwa rafiki yangu sana. Na amechanga 100,000. Kumbe wewe uliyempa nywele ndiye amempa huyo. Wanasema alishangaa kuja watu wengi. Na hiyo ilikuwemo mbuni. Limo kule limejificha wenyewe. Utashangaa muda ule wa kukumbatiana baba kufikiana. Anasema nilijua utakuja. Nilikuwemo nimo haya baba. Utaona tele niko na iko na kumbe mchango ni wa kwako, pia ni za kwako. Kwa hiyo isikudanganye kwamba wote kuja kwako. Isikudanganye kwamba wote kuja kwenye msiba. Isikudanganye kuja wodini kuangalia mama Eliza. Si kwamba wanakuja kwa nia mbaya au nia nzuri wote. Kama mabishi wakikuja kuondoka wawekeka rekodi hapa. Utawafunga kwa mawe. Wakuhitaji uniokoe. Unitoe katika vifungo mbalimbali, mateso mbalimbali, maumivu mbalimbali. Sema angalia nyota yangu imezima. Angalia nyota yangu imezima.
Washa kwa jina la Yesu. Naifungua kwa jina la Yesu. Aliyekuwa ameizima nyota yangu, aliyekuwa amefunga karama yangu, aliyekuwa amefunga wateja wangu, nafungua kwa jina la Yesu. Sema natoboa kwa jina la Yesu. Nyota iliyokuwa imezima, biashara imezima, furaha imezima, sema natoboa kwa jina la Yesu. Nafungua nyota yangu, najiunganisha na mtume Daktari Wilbard Mpapi, nafungua, fungua, fungua, fungua nyota yako ilipofungwa, fungua nyota yako ilipofungwa, fungua kwa jina la Yesu. Tanua, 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 tanua biashara yako, tanua mradi wako, tanua tenda yako, tanua famasi yako, tanua saluni yako kwa jina la Yesu. Tanua, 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 tanua. Asante Yesu. Kama tanua, kama tanua. Bwana Yesu ingia kwenye biashara yake, Bwana Yesu ingia kwenye tenda yake, Bwana Yesu ingia kwenye shughuli zake, Bwana Yesu ingia katika malengo yake. Kama alivyofungua mlango, unasema mimi nabisha hodi, nami naingia kwake, nami namsihi Mungu kuingilia hii familia. Kama unafungua, ndivyo nafungua famasi yako, nafungua mlango wa biashara yako, nafungua mlango wa duka lako, nafungua mlango wa saluni yako, nafungua mlango wa saluni yako, nafungua mlango wa shule yako, nafungua mlango wa shule yako. Hajanielewa, rusha mikono tena. Hajanielewa. Wewe unajua kilichofungwa maishani yako, unajua na Mungu anajua, na kwa unapojua Mungu anajua wewe hujui. Sema kilichofungwa katika ulimwengu wa kiroho au katika ulimwengu huu, katika maisha yangu, chochote kile, sema naungana na mtume Daktari Wilbard Mpapi kwa mikono ya Bwana Yesu. Angalia, sema nakifungua. Haya, fungua, fungua, fungua. Taja biashara yako, taja shughuli yako, taja ulichofungua kwa jina la Yesu. Fungua mume wako, mke wako aliye mbali, fungua. Fungua mchumba wako, fungua biashara yako, fungua shule yako, fungua saluni, fungua famasi, fungua mlango unafunguliwa, anaingia Yesu. Fungua na moyo wako, Yesu aingie. Fungua biashara yako, fungua pesa yako, nafungua pesa yako, nafungua pesa yako, nafungua ajira, ajira, nafungua promotion iliyofunga ofisini kwako, nafungua, nafungua promotion, nafungua promotion, nafungua promotion, nafungua promotion, nafungua barua ya promotion. Fungua mkono, fungua mkono, fungua mkono, fungua mkono. Mwite Yesu mara saba. Mwite, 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 mwite. Sema ingilia hili. Haya, fungua sasa. Fungua tena. Funga, fungua. Sema nafunga magonjwa, mikosi, nuksi, mauti, mizimu, umaskini. Sema nafunga kwa jina la Yesu. Roho ya kufunga mishahara, hatulipwi, nafunga hiyo roho. Sema nafungulia mishahara, nafungua. Fungua, fungua mlango wako, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango wa maendeleo, fungua mlango wa mishahara, mlipe mishahara yenu. Makampuni hawalipe mishahara yenu, fedha zionekane. Sema nafungua, sema nafungua kwa jina la Yesu, fungua, nafungua kwa jina la Yesu, fungua, fungua, fungua ajira, fungua maendeleo, fungua mume wako aliye pale akumbuke, fungua mke wako akumbuke, fungua, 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 fungua kwa Yesu, na milango inafunguliwa, na milango inafunguliwa, na milango inafunguliwa. Kiwanja chako kilipo Ngoma, nyumba yako isiyopangishwa, fungua, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu, fungua yote. Sema katika jina la Yesu, naomba nakushukuru. Amina. Amina.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 Kama na maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni,